Na kwa sasa basi tunakwenda moja kwa moja hadi katika kaunti ya Kwale, kwani zaidi ya familia 50 katika eneo la Nguluku kwenye kaunti hiyo wanataka kuharakishwa kwa mpango wa kuwahamisha kutoka eneo hilo ili kutoa nafasi kwa kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium kuchimba madini ya titanium baada ya kukamilisha uchimbaji wa madini katika eneo la Maumba. Nicky Gitonga anatueleza zaidi kuhusiana na hali ilivyo.
Naam, asante sana Mwanahamisi Hamadi. Pale nilipo tu nipo katika kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium, na pengine tu mpiga picha wangu aweze kuonyesha sehemu ambako kampuni hii ilikuwa ikichimba madini yake ya titanium karibia miaka 6 tangu mwaka 2014, na katika eneo hili la Maumba tayari washakamilisha shughuli za uchimbaji wa madini, na hivyo basi wanatarajiwa tu kuelekea katika eneo la Nguluku ambako tayari kwengine washaanza kuchimba madini, ambapo wenyeji wanasema katika eneo hilo karibia familia 50 wanasema kwamba basi imechukua muda wao kuondolewa, kwani tayari kukadiriwa ile mpango wa serikali ama zoezi la serikali la kukadiria mali zao, pengine miti na vile zile rasilimali walizonazo washakadiria, na walikuwa tu wanangoja kupewa hela na kuweza kuondoka, lakini onekana ngoja ngoja yao imewaumiza matumbo, na wakitaka serikali kuharakisha pamoja na kampuni ya Base Titanium, huku shirika la Kenya Land Alliance likiongozwa na Achero David wakisema kwamba inafaa wakazi hao kuweza kuondolewa ili wasiweze kupata athari za madini ya titanium. Tusikize walikuwa na yapi ya kusema.
Kuja hapa tukahesabiwa miti yetu ya agriculture na pia ya forest, nyumba pia zikapimwa na tukakubaliana na watu wa base watulipe. Lakini cha kushangaza wameanza kazi yao na sisi bado tuko hapa.
Sasa kile kinachotutatiza ni Pius alituambia atatuondoa kabla ya mwezi wa 5, na tunashindwa kile kinachoendelea ni nini kutokana na serikali kuu. Manake kile akiulizwa kwa nini hajaondoa watu wa Nguluku, anasema kuna barua wanangojea kwa serikali kuu ili wasaini waanze kulipa watu cheki zao.
Kile tulichokubaliana nao tuliridhika kwa kuwa sisi hatuna cheti cha kumiliki ardhi, kitu ya kwanza.
Ile extension ambayo kampuni ya Base imefanya, kwa kauli yetu ni kama haijafanywa kwa njia ya kufuata utaratibu wa kisheria, kwa sababu huwezi ukaanza kudevelop mahali bila kuondoa wale wenyeji ambao wako wanapakana na ule mradi. Na kile ambacho kimefanywa kwa sasa ni kwamba Base imeenda ikaanza kudevelop ile sehemu ya extension, na wale wenyeji wa pale wanaathirika na ile vumbi ya kutengeneza ile barabara.
Naam, hao ni wakazi wa Nguluku ambao wanasema kwamba ngoja ngoja yao basi inawaumiza matumbo, kwani miti washaikata tayari na kwamba wapo tayari kuweza kuugura katika eneo hilo, lakini kile ambacho kinaweza kimewabakisha ni kwamba wanasubiri mbumulo wao. Nataka kujiunga tu na afisa wa kampuni ya Base Titanium Pius Kasim, tueleze tu, je, mbona hadi kufikia sasa hamuja waondoa na kwamba tayari miti mshawahesabia na hilo zoezi zima la uhesabu lishafika, kumefikia nini, mbona watu hawajaondoka?
Asante sana Nick. Kwa majina ni Pius Kasim, maneja msimamizi wa mambo ya umma katika Base Titanium, na ni kweli tulianza mpango mzima wa kuondoa wananchi wa Nguluku ambao ni miji kama 52 hivi, na hii process ilianza kama mwezi wa 5, na huwa inachukua muda kwa sababu mambo mengine hayawezi kuwa yote yanakuwa under control ya kampuni. Kitu kama tathmini ya evaluation of the assets, kama vile crops ama mimea ambao wamepanda, inabidi tuende kwa serikali ambayo inatuma maofisa wake kuja kuhesabu kila mti na kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi ambaye anapoteza mti wake. Halafu kwa forest tunaleta maofisa pia wanahesabu. Hilo ndilo tulikuwa tunangojea hizo ripoti na tumezipata tukawapelekea kwa wananchi. Halafu kama kuna wananchi ambao wanaona either kuna mti wao ambao haukuhesabiwa sawasawa ama hesabu haikufanywa sawasawa, wanapewa nafasi ya kama wiki 2 ama wiki 3, wanarudisha tena kwa kamati. Kwa hivyo hili si jambo la kuraukia asubuhi na kusema kwamba tunamaliza, lakini tuwashukuru Mungu kwamba Nguluku kati ya hiyo miji 52 sasa kila ripoti yote hipo, na ieleweke kwamba hii miji ni watu ambao hawana title deed, lakini watu ambao wameishi hapo Kwa muda wa kutosha sana, na tunataka kuwatendea sawa kama ambao wako na title deed. Sasa
Na pengine wataondolewa lini? Kwa hivyo, kwa sababu mshahesabu na tayari mshaanza kuchimba madini huko Nguluku, wataondoka lini hao wenyeji?
hawa tuko katika mbio za kuhakikisha kwamba malipo yao pamoja na serikali, manake pia kuna variation SML variation license ambao tunaisubiri, lakini serikali imetupa indication ya kwamba mwezi huu wa 10 kila mtu atakuwa sasa anaweza kupata hela zake na kuanza kuondoka, na hata tumewatayarisha kwa mambo ya financial management wote, kila mtu, kila boma imetayarika vizuri.
Kulikuwa na swala zima, swali langu nikimalizia, kulikuwa na swala zima la kwamba huko nyuma wakazi wa hasa wale ambao walikuwa katika eneo hili la Maumba pale tulipo waliweza kulipwa malipo duni. Walikuwa wanasema kwa ekari moja walikuwa wanalipwa shilingi 80,000. Wakati huu ni hivyo hivyo ama pesa zimeongezeka?
Kusema kweli, Nguluku na Maumba ama wale 52 tumeweza kuelewana na bei si hiyo ambayo ilikuwa ya kitambo. Wameweza kupata mara zaidi ya tatu ya ile ambayo tulikuwa tunalipa hapa, na kwa sababu chairman alisema kwamba hiyo mambo ya malipo na pesa yenyewe tusiseme, lakini naweza kusema kwamba ile idadi ama malipo ambayo tuliwalipa hapa tumeweza kuwalipa zaidi ya maradufu, mara tatu.
Haya, mwamaliza lini shughuli zenu?
Na
Nasikia mwaondoka hapa.
kwa kweli sio eti kwamba tunaondoka hapa. Tuliposimama hapa ni Central Dune ama Maumba ambao tulikamilisha, na mwezi wa 6 mwaka huu tukahamia Southern Dune ambao ni Nguluku ambao iko Ramisi Ward, ambao itatupeleka mpaka mwaka wa 2023, na kama tukipata SML variation tutaenda mpaka mwaka wa 24 tukimaliza. Na pia tuko mbioni kufanya exploration ama utafiti katika vijiji ambavyo viko karibu, na tuna matumaini kwamba tutapata madini, tutaelewana na wenyeji, na base itaendelea kufanya kazi hapa na kufaidisha wanaumma na pia wale wengine, kuhakikisha kwamba hata tumeenda mpaka hata zaidi ya 2030. Ndio matumaini yetu.
Haya, asante sana. Huyo ni mkurugenzi ambaye anashughulika na masuala mazima ya jamii Pius Kasim, anasema kwamba ikifikia mwezi wa 10 basi wakaazi wa Nguluku watakuwa washapata ule mbumulo wao ama watakuwa washapata pesa ili kuweza kugura na kupatia nafasi kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium kuweza kuchimba madini yake katika eneo hilo, akisema kwamba zile pesa ambazo walilipwa wakaazi wa Maumba pale tulipo ilikuwa ni shilingi 80,000 kwa ekari, basi huenda pesa hizo zikaweza kuongezeka mara tatu ama mara nne. Kwa hivyo tukipiga tu hesabu ya haraka haraka, huenda wenyeji wa Nguluku wakapata karibia shilingi 250,000 kwa kila ekari ya shamba. Basi tunawatakia kila laheri katika juhudi zao za kitaka kuhama na wapate pesa kuweza kujiendeleza katika maisha yao. Sina la ziada, narudi kwenu studio.